Kusini, kaunti ya Meru imeanzisha kilimo cha ndizi shuleni humo kama njia mojawapo ya kuwavutia wanafunzi kutosalia nyumbani kwa kukosa lishe. John Java Kiania alitembelea shule hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mradi wa kilimo cha ndizi ulianzishwa mwaka 2024 baada ya shule ya msingi ya Gitara kupata maji ya kisima kufuatia ukame mkali uliokumba eneo hilo. Mwalimu mkuu Gladys Kwiriga anasema upatikanaji wa maji umechangia kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi ikilinganishwa na miaka iliyopita.
Wakati tuliletewa borehole na Mheshimiwa Shadrack Mwiti, na watoto wameongezeka kutoka 165, saa hii tuko na around 300 and something. Na hata wazazi wetu wanasupport hii project sana, sababu mbolea wanaleta.
Kupitia mradi huo, shule imeanzisha mpango wa kuwalisha wanafunzi, hatua ambayo wazazi wanasema imewapunguzia gharama za lishe.
Watoto saa ingine wanakuja nyumbani, leo sisi tulikula mandizi, leo tulikula mandizi. Kamwambia asante, kama mmekula mandizi mtaendelea kukula. Kitambo tulikuwa na tabu ya maji ya kukunywa, watoto walikuwa wanabeba maji, hujui bali mtoto huyo mtoto ametoa hiyo maji wapi. Saa ingine mtoto wengine wanagonjeka tumbo.
Tunashukuru sana kwa uongozi wa hii shule, hasa kwa mwalimu wetu mkuu Mrs. Mutwiri. Kutoka kuja hii shule kumekuwa na maendeleo mingi. Tumelima mandizi, tunalima mahindi na inasaidia watoto wetu.
Mbali na kutoa chakula, shule hupata mapato ya kila mwezi kutokana na mauzo ya ndizi yakitumika kuendeleza miundombinu na shughuli nyingine za maendeleo.
Huu mradi wa ndizi nimesema ni uko na monthly income. Kama unauza tarehe 1 ni tarehe 1, kama ni tarehe 2 ni tarehe 2. Kwa hivyo every month lazima upate kitu kutoka kwa ndizi. Hii maji pia inapanda borehole na tumepanda nayo mahindi. Mahindi tumeanza feeding program.
Kama wakati huu kuna kiangazi, walikuwa wanakosa maji mpaka wanaenda almost 10 kilometers kutafuta maji. Saa hizi tunaona wamesaidika sana kwa huu mradi. Hata shule yenyewe imeanzia feeding program juu ile mahindi yenye walikuwa wamelima chini pale.
Hata hivyo, mradi huu uko hatarini kusimama baada ya wezi kuvamia na kuiba nyaya za umeme, hali inayosababisha changamoto kubwa kwa uendelevu wake.
Na tunahuzunika sana sababu hii ndizi ikikaa bila maji, sababu huku ni kuna jua kali, kuna maram. Ikikaa sana kama wiki 2 hivi inaweza kauka. Kwa hivyo we appeal to our government na mheshimiwa atusaidie ili hiyo borehole itengenezwe kama itawezekana haraka, sababu hii project ni project ambayo inaweza saidia kuinua Gitara.
Juhudi za shule hii kuanzisha kilimo cha mandizi ni mfano mwema kwa shule za msingi humu nchini. Aidha, juhudi zao huenda zikagonga mwamba baada ya wezi kuvamia shule hii na kukata nyaya za umeme, suala ambalo linahatarisha kilimo hiki. Kutoka hapa kaunti ya Meru, jina langu ni John Javakiania.
Nam, shukran sana John Java Kiania kwa